Kidogo tu tukatize, tunafahamishwa kwamba aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo anazungumza katika makao makuu ya Karen, wacha tuelekee huko.
Wako wengi kwa kiwanja, karibu watu 100.
Wale wawili ambao wametajwa, Rigathi na Kindiki.
Mkutano gani? Wako kwa nyasi hapo, wanakula gumzo tu, gumzo tu. Walai niwache nikatafute sweta alafu nirudi. Mbona nyinyi mnapenda Kabogo hivi lakini? Eh? Unajua Kenya News ni Raila, Ruto, Kabogo. Eh? Sasa mimi nimekataa kusema ile nyinyi mnataka niseme. Nyinyi mnataka niseme vitu nyinyi mnataka niseme.
Sisi tunataka kujua kama viongozi hao wawili wako ndani.
Unajua hapa Musalia ako ndani. Au sio?
Nani mwingine?
Wetangula ako ndani. Moses Kuria ako ndani. Hii si mambo ya DP peke yake, ni Kenya kwanza. Kuna mikutano kadhaa inaendelea.
Ulisema kwamba on Thursday kwamba hamko included Wetangula.
Mimi sikusema hivyo bana. Why do you put words in my mouth? I simply said from what I saw in that agreement that I saw, there were 3 signatures. And I was not going to speak about those signatures because I'm not looking for a position. I'm only waiting for when the top up of revenue will be shared in accordance with population. That's my story. A guy who doesn't care about seats.
You said that you'd seek audience with the DP. Have you had an opportunity?
My friend, I have told you I've met this guy like 10 times today. Yes.
Besides meeting.
No, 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 don't worry. Why do you want to preempt? Let him announce what he wants to announce, bana. Mumwachie nafasi ni yake. Imagine if you had a soldier like me who has decided, yani, that is it.
Unadhani hilo tangazo ni la leo?
Eh?
Unadhani hilo tangazo ni la leo?
Tangazo, tumwachie mwenyewe. Tumwachie mwenyewe.
Na wale viongozi wawili ambao ni
I know you people are hungry for news. Be patient. Nyinyi angalieni juu kuna kaaje. So please allow me to go. I will be standing there when you get the news. Na mkisikia nimetajwa mni congratulate.
Walikuwa wanakuchukua.
Haya, Frida, huyu ni kiongozi wa chama cha Jibebe wa Kenya. Amejaribu kubeba habari lakini hazikuwa kamili, kwa hivyo ziko nusu nusu. William Kabogo huyo. Tuchukue pumziko fupi tukirudi.
Anasema tuna njaa ya habari. Haya.
Kwa hivyo tutachukua pumziko fupi, tutarudi na mengi zaidi. Melita Ole Tenges yuko kule Nyeri.
Naam.
Lois Wangoi vile vile yuko kule Eldoret, na pia studioni tuko na Dismas Mokua, mchambuzi wa siasa.
Wasimi.
Uendapi?